Alikuja kuuliza akasema, je, naweza kusherekea birthday kwa mwanamke wa Kiislamu?
Wallahi haya ni masala ya ikhtilafu. Kuna watu wasema birthday ni haramu. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Ni haramu. Kuna watu wasema birthday ipo. Shafahamiana?
Naam.
Wale wanaosema birthday ni haramu, wanasema kwamba Mtume hakulifanya. Shafahamiana?
Naam.
Na wanaosema birthday ni halali wasema Mtume amelifanya. Shafahamiana Yusuf?
Naam.
Mtume alifanya vipi wanaosema birthday ni halali? Kwa sababu Mtume alikuwa akifunga Jumatatu. Kila Jumatatu. Akiulizwa mbona ufunga sana, anasema ni siku yangu nilozaliwa.
Tayib.
Akifurahia kwa ibada ile siku aliyozaliwa kwa kufunga.
Naam.
Sasa watu walichukua hiki kifungo kwamba ni jambo ambalo kwamba Mtume alisherekea.
Naam.
Ni maana kusherekea kupo. Shafahamiana kwamba siku ya nini ya kuzaliwa. Wengine kwamba ni siku ya kupandishwa amali, hadithi ya riwaya nyingine. Lakini sasa waliochukua kwamba ni siku ya kuzaliwa akasema hili jambo lipo, japokuwa watu leo fanya nini kivengine ukata makeki ile kwamba wasema haya masala ya Kiyahudi. Sasa ikiwa Mtume alisherekea kufunga, na wewe kwa nini ufanyaje?
Sherekea.
Usifunge.
Tayib.
Shafahamiana? Sasa kusherekea kwa Mtume kwa kufunga ni maana sherekea siku yake, na watu wakachukulia hili kwamba wafaa kufanyaje? Kusherekea siku yako, lakini msherekeo wenyewe unataka kusherekea ni upi? Ni kwa kukata keki? Shafahamiana kama leo tunavyofanya. Kwa hivyo wanaosema kwamba birthday ipo walisimama na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wanaosema hakuna, kwamba Mtume hakufanya, shafahamiana?
Naam.
Na hili ni jambo ambalo kwamba limekuja na mila za Kiyahudi kwamba watu kata makeki sijui na Mayahudi ndio wamelianza mambo hayo, wasema ni haramu kufanya. Lakini hata hawa ambao kwamba wasema ni haramu, lakini ukiangalia katika karatasi zao kuna deti ya kuzaliwa kwake, kwenda kuandika mimi nilizaliwa siku fulani.
Naam.
Shafahamiana, si ndio? Kuna kitambulisho andika date ya kuzaliwa kwako, si ndio? Shafahamiana, si ndio?
Kweli. Naam.
Ni kujifana, ni kujijulisha kwamba siku nini?
Uliozaliwa.
Kiingia tayari unajua kwamba wewe umebadilisha mwaka kwa ile nini? Almuhimu ni jambo ambalo kwamba ukitaka kulifanya ikhtilafu ipo, kwa sababu la yunkaru almukhtalafu fihi. Lile jambo ambalo kwamba la ikhtilafu halikanushi mtu akifanya, ukifanya huna makosa. Jambo ambalo kwamba ni baya ni wanazuoni wameafikiana kwamba hili jambo hakuna, kisha wewe ukaenda ukalifanya. Shafahamiana, hili jambo lipo, kisha wewe ukaenda kwa nani?
Naam.
Ukalikhalifu.
Kweli.
Sasa ni jambo la ikhtilafu, kuna wanaosema hakuna, kuna wanaosema lipo. Sasa wewe utaangalia uko mahala gani. Almuhimu baada ya kwamba umekubali kwamba lipo, mfano utalifanya kwa njia gani? Ukifanya kwa njia ambayo kwamba maadili si ya Kiislamu, basi utakuwa umetoka katika nini?
Dira ya Kiislamu.
Utakuwa umeingia katika masala ya nini? Ya dhambi. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Sasa ni jambo la ikhtilafu, na ikhtilafu halipingwi. Lile unalolifanya wewe kwa kauli yako, kwa maoni yako uliyoona, lifanye, lakini lifanye kwa maadili ambayo kwamba yanahitajika. Usifanye kwa maadili isiyohitajika.
Tajika. Tayib.